Na mimi pia nikazungumza. Comment yako, Yanga wamelamba dume kwa usajili huu wa Peter Shalulile?
Peter Shalulile, ukitaja miongoni mwa washambuliaji bora kwenye bara la Afrika, Peter Shalulile utamtaja. Achana itikadi za Simba na Yanga, lakini bado Shalulile atabaki kwenye ubora wake, na hii ndio ilikuwa sababu maalum ya Simba Sports Club kumhitaji Peter Shalulile. Hakuna hata mtu yoyote wa Simba ambaye ataweza kukanusha kwamba walikuwa wanamhitaji Peter Shalulile. Nina ushahidi kwamba wapo baadhi ya wanasimba walikuwa wanamhitaji zaidi Shalulile kuliko mchezaji mwingine. Lakini legends ya Simba mnaijua, ukubwa wa Simba mnaujua, na ubora wa Simba mnaujua. Sio ajabu Simba kumtaka Shalulile, sababu Shalulile ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambaye amecheza zaidi ya misimu mitano kwenye CAF Champions League na amefanya vizuri. Ngwale, kama nilivyosema, ukiwa na furaha na ukiwa na huzuni huwezi kuzungumza mambo mengi, lakini usajili wa Shalulile ndani ya Yanga umenifikirisha. Umenifikirisha.
Kwa nini umekufikirisha? Hapo tuanzie hapo.
Umenifikirisha.
Kwa nini bwana Dosa? Dosa ni mwanamichezo, watu wanataka kufahamu mengi kutoka kwako.
Mimi ni kweli mwanamichezo na napenda michezo na naifuatilia michezo. Yanga wanahitaji nini? Yanga juzi wamemsajili Ture,
Sahi.
si ndio? Na ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la Shalulile. Yanga wanaye Depu, Yanga wanaye Muhando, Mihambo.
Mihambo.
Yanga wanahitaji nini? Wana Mzinze. Sasa tukisema Yanga wanatengeneza project yenye positive na negative, tutakuwa tunakosea? Huwezi ukaboresha bila kuua. Leo Shalulile anakuja ni mchezaji mzuri ndani ya Yanga, lakini vipi kuhusu hatima ya Mzinze?
Mihambo ambaye amemsajili.
Vipi kuhusu Mihambo? Ni usajili mzuri, ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao kwa uzoefu wake Peter Shalulile anaweza kwenda kuisaidia sana Yanga kwenye CAF Champions League.
Hapo hapo kwa uzoefu wake anakwenda kuwasaidia Yanga. Tuangalie takwimu za Peter Shalulile. Wengi wanasema Yanga hapo amekurupuka. Takwimu zake si nzuri. Msimu uliopita amefunga mabao matatu tu. Eji yake imekwenda. Hili tunalizungumza vipi Dosa? Yanga ni kweli walikurupuka kwa Peter Shalulile? Kulingana na eji na takwimu msimu uliopita mabao matatu. Limekaaje hili?
Shalulile miaka 32, lakini tuangalie ubora wake, tuangalie rekodi zake, tuangalie performance yake. Wapo wachezaji kwenye ligi yetu hapa hapa wana miaka 35, lakini wapo wachezaji duniani wana miaka zaidi ya 41 na wanafanya vizuri. Mimi hiyo hoja ya kusema Yanga amekurupuka nitaachana nayo, lakini hoja yangu mimi ni kwenda kuitengeneza. Lengo la Yanga kumleta Shalulile ni nini?
Ni lipi?
Ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League au ni kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali? Ngwale, usajili huu kama Yanga tukishindwa kwenda robo finali, kama Yanga tukishindwa kuchukua ubingwa tena wa ligi kuu msimu huu, viongozi wanapaswa kujiuzulu. Viongozi wanapaswa kujiuzulu.
Wewe unaamini nini labda kwenye huu usajili?
Gharama ya Shalulile ni kubwa, mshahara wake ni mkubwa. Maana yake ni lazima kufikisha kwenye nchi ambayo kama wananchi tunaitarajia. Ipi? Nusu fainali ya CAF Champions League. Ipi? Robo fainali ya CAF Champions League. Vinginevyo hakuna mtu atakayemuelewa nani.
Jason.
Vinginevyo hakuna mtu atakayemuelewa Shalulile.
So mimi siamini kama unamleta Shalulile kwa ajili ya kuwafunga Coast. No. Leo ukitaja jina la Shalulile unataja mashindano ya CAF Champions League. Ndio maana nikasema ikitokea, hatuombi, ikitokea tumeshindwa kwenda, viongozi wanapaswa kujiuzulu. Gharama kubwa
1 billion na point 9.
1 billion point 8 ni usajili wa kwenda kuchukua mchezaji Ulaya huko. Ni usajili wa kwenda kuchukua wachezaji zaidi ya watano na wakakuofa vitu vikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze uongozi kwa mchezaji mwenye historia nzuri kwenye bara la Afrika, lakini mchezaji ambaye kama tukishindwa kwenda hatua ya robo finali, yeye pamoja na nani itakuwa hakuna haja kuwa nao.
Sasa nimesikiliza kauli ya Wilson Oruma, amesema kwamba ni kweli Simba walimhitaji Shalulile, lakini Steve Barker ni kama aliweka mgomo sababu walikuwa wanahitaji fedha nyingi, lakini pia age aliyokuwa nayo ni kama Simba walikuwa na mashaka, wakaamua kustopisha dili hili. Tuna imekaje kwa upande wako? Simba walikuwa sawa kustopisha dili la Shalulile?
Simba ndo alikuwa wa kwanza kumhitaji Peter Shalulile. Demand ya Shalulile ilikuwa ni kubwa. Ndio maana narudia kusema kama Yanga ikishindwa kwenda hatua ya robo finali ambao miaka yote inasumbuka, kuna watu wanapaswa kutuachia timu. Uwezo ukawa na mchezaji mwenye demand kubwa alafu akashindwa kufikia malengo ya klabu, malengo ya timu. Kwa hiyo Oruma nafananisha na ile kauli iliyosema maneno ya mkosaji. Simba ndio alikuwa wa kwanza, Yanga wamekuja kumaliza.
Tunaelekea kwenye mkutano, pengine huenda ikawa ni sajili ambayo imewavutia wanayanga, pengine hata kwenye mkutano iwe ni rahisi pia kwa viongozi wa Young Africans. Peter Shalulile kwa sababu ndio jina ambalo kubwa linaimbwa na tunaelekea kwenye mkutano.
Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu Ngwale una vitimbi vingi, kila mtu anatoa sera zake, lakini mimi binafsi siamini kwamba usajili wa Shalulile umetumika kama siasa ya kwenda kuwapa nafasi viongozi. Leo ukizungumzia sehemu ya urais haina mpinzani, upinzani upo kwa wajumbe. Na mimi niwapongeze sana wanahabari, kwa nyinyi kama wanahabari mmetoa mwakilishi wenu ambaye anakwenda kutuwakilisha Jangwani. Leo ukimtaja miongoni mwa mjumbe ambaye atakwenda kuwa nani, mgombea ambaye atakwenda kuwa mjumbe ni Priska. Priska atoke kwenye tasnia gani? Kwa hiyo atakuwakilisha wewe, atamwakilisha Huruma, atamwakilisha na nani? Na Alex Ngereza. Na mimi natamani sana baada ya Priska kutangazwa kuwa ni mjumbe wa kamati tendaji wa Yanga, wanahabari wote mumpigie kura kuwa ni mwenyekiti wa wanachama wa wanahabari. Mtanyoka.
Takwimu za Peter Shalulile na Clatous Chota Chama. Wote umri umeenda, lakini ulizungumza hapa mwanzo, lakini inaonekana mwingine ana takwimu nzuri japo umri wewe tuliongea off mic.
Sasa shida ya Singano ana lazima ukatukanwe. Yaani shida yake ndio hiyo tu. Singano nyuma Mike nimemwambia kuna utofauti mkubwa kati ya Peter Shalulile na Clatous Chota Chama.
Wote
Akaniuliza wewe unaondokana nami, nikamwambia na Chama.
ya Peter Shalulile, lakini wote umri umeenda.
Sijui umeelewa Ngwale? Wewe unaondokana nami, nikamwambia na Chama. Chama kwangu mimi one of the best. Unajua Shalulile ukimzungumza kwa ukubwa wake unazungumza kwenye eneo la ufungaji. Lakini ukimzungumza Chama unazungumzia overall ya wachezaji wote kwenye bara la Afrika. Ndio maana nikasema Chama one of the best player. Chama ukienda CAF kule amea pili. Ukija NBC anaonekana. Ukienda FA anaonekana. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya Chama na Shalulile.
Ulivyoiona taarifa Yanga amesajili Shalulile ulijisikiaje?
Nimefurahi.
Ah, umefurahi.
Nimefurahi.
Mnyama lakini naye si haba. Sasa ukimwangalia mnyama vipi?
Mnyama tutakuja kumzungumzia Singano, wala usiwe na wasiwasi. Mnyama tutakuja kumzungumzia.
Lakini timu wanayo msimu huu.
Simba wanapita Osman.
Yes. Victor Osimhen, yes. Anaitwa hivyo eh? Wanaye.
Sasa unasema ulivyoiona taarifa ya utambulisho wake umefurahi, lakini kuna neno ulisema kwamba ulikuwa na huzuni. Huzuni ulikuwa unatoka wapi?
Sasa ndio maana nikasema hivi, ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni, huwezi ukatoa judgment.
Sawa, turudi hapo kwa mnyama bana. Mnyama kikosi.
Mnyama yuko vizuri. Na hatujazungumza muda mrefu sana kuhusiana na Simba.
Na nataka comment yako kulingana na usajili.
Lakini Singano nitakuja kukupa ofa maalum kuja kuizungumzia Simba na kuichambua Simba.
Umeiona mechi ya kwanza kule?
Lakini yule Peter Osimhen wa Simba, Ibrahim Doumbia, amekamilika kila kitu, kila nikimwangalia amekamilika. Lakini kwa sababu alikosa lile goli watu wakamtia kasoro. Sasa yasije akawa ya Ngoswe, mwachie Ngoswe.
Unawapa tahadhari.
Kwa sababu Ngoswe kilichomalizeni mapenzi aliyachanganya na kazi. Na sisi mashabiki wa Yanga tunachanganya mapenzi na timu. Doumbia Ibrahim tofauti na Doumbia wengine. Singano umepata nafasi ya kuzungumza na mimi.
Dumbia tofauti.
Doumbia wa Simba ni tofauti na Doumbia wengine. Ni mchezaji mwenye mikimbio mizuri, ni mchezaji mwenye quality, lakini mchezaji ambaye yuko very aggressive. Kwa hiyo kwangu mimi, moja ya kitu ambacho Yanga tunapaswa kuwa makini, hususan kwenye eneo la kiulinzi kuanzia namba 6 kushuka chini, ni kwenda kumlinda Ibrahim Doumbia. La sivyo. Na kuna mtu mmoja akanitumia namna Ibrahim Doumbia anavyoshangilia, kaniambia hivi ndio atakavyoshangilia tarehe 12. Kwa hiyo wana Yanga tunapaswa kuwa makini sana kuelekea mchezo huo. Yes.
Sajili nyingine kina Kareso, sijui akina nani.
Kaleso nimeshamaliza. South Africa atoke mchezaji mbovu. Yao Kouassi anapaswa kuwa makini. Shadrack Kiboka anapaswa kuwa mtulivu. Wewe fikiria Singano. Beki unaye Nathan Chilambo, si ndio? Alafu winga ya juu yupo Kaleso. Maana yake ni nini? Chilambo anakimbia. Na hakimbii kama Tuisila, anakimbia na mali. Lakini kule juu kuna Kaleso anakimbia na mali, ana dribble, si ndio? Ana uwezo wa kupunguza 1 against 2, 1 against 3 kwake ni kawaida. Lakini pia ana nguvu za kupiga mashuti. Sasa kama tusipokuwa makini, Simba anaenda kutoa taswira ya ligi kuu msimu ujao tarehe 12.
Usajili umefanyika. Nani bana kafanya sajili za maana ukiangalia Yanga na tumalize na hili swali. Yanga na Simba.
Mpaka sasa.
Wewe binafsi ukiangalia
Hiyo ndio shida ya Singano sasa. Unajua ili eneo ni muhimu sana tuliguse. Kati ya Yanga na Simba mpaka sasa nani amefanya sajili nzuri?
swali langu.
Ndio eh? Simba wamemchukua Nathan Chilambo. Simba wamemsajili na Kevin Nasho. Lakini Simba wamemuongeza mwingine Bakari Msimu na nani mwingine?
Wazaa of course ndio hao.
Wamemchukua Doumbia. Wamemchukua nani?
Kareso, Jaba,
Kaleso, si ndio? Mohamed Jabari, si ndio?
sahi.
Yanga wanaye Chuga,
Eric Mwijage,
Eric Mwijage, Gamali, Mihambo, Shalulile, Ture na nani mwingine?
Mihambo, Zokwani.
Kuna mtu mmoja Zakwani, yes. Kuna mtu niliwahi kumwambia utofauti wa Molinga na utofauti wa Ture ni uraia. Utofauti wa Ture na Molinga utofauti wao ni rangi. Akanitukana. Lakini kaangalie viongozi wa Yanga walivyokuwa na akili kubwa. Sasa jiulize, ndani ya uwanja wanaye Depu, wanaye Ture, kwa nini wamemchukua Shalulile?
Kwa nini?
Hapo ndo ile statement yangu ya kusema utofauti wa Ture na Molinga ni uraia, ni utaifa, lakini pia rangi. Maana yake uwezo aliokuwa nao Molinga na aliokuwa Ture ni sawa.
Kwa Sauli Molinga na Ture ni sawa?
Hey,
Umetumia vigezo gani?
urefu sawa,
Ina maana
uzito sawa.
kifupi mmesajili wachezaji quality ni ndogo, si ndio hivyo?
Wewe ndo unasema sasa.
Turudi hapo quality ya wachezaji.
Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Wewe ndio unasema.
Tumalize jibu langu janipa sajili za tufunge mjadala Simba na Yanga. Tujue.
Wale. Hii ndio changamoto ya Singano sasa.
Anakugombanisha. Tumalize tu tufunge mjadala.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Simfsa huko Instagram. Yaani anasubiri sehemu nilikoteleza.
Tufunge mjadala, tufunge mjadala.
Mpaka dakika hii Simba amenufaika kusajili wachezaji wenye experience.
Simba amesajili wachezaji bora kuliko
Wamenufaika, si wamesajili, wamenufaika kwa wachezaji wenye experience.
usajili kuliko
Kwa sababu ukimzungumzia Nasho tunamjua, Chilambo tunamjua, si ndio?
Sawa.
Kalesto tunamjua, si ndio? Dumbia huyo hapa amecheza ligi kuu ya Mali, ligi ambayo ametoka DGDR, si ndio? Ana goli 17 miaka 19, si ndio? Si ndio?
Sawa.
Ndio maana nikasema mpaka sasa tusubiri dakika ya mwisho, lakini mpaka sasa Simba 2 Yanga 1.
Mpaka sasa shukrani.
Simba 2 Yanga 1. Asante sana.